Msanii kutoka recording label ya Kings Music anaitwa Vanilla aka Spana, moja kati ya watunzi bora kabisa kuwahi kutokea katika kizazi hiki cha sasa na katika Bongo Flava yetu. Ameonekana kuwa karibu sana na mwanamuziki Anjella aliyekuwa pia ni miongoni mwa wanamuziki waliokuwa wanaunda ile recording label ya Konde Music Worldwide. Nowadays anajitegemea, ni msanii binafsi na hajatangaza kujiunga na lebo yoyote, lakini ameonekana kuwa karibu sana na Anjella na leo ameposti picha tatu zikiwaonyesha wakiwa studio wana vibe, lakini wanasoma kitu na hisi aidha labda kuna nyimbo ambayo ameiandika Vanilla anatarajia kuiachia Anjella au la. Lakini pia wengine wanahisi labda kunaweza kuwa na mahusiano kati ya watu hao wawili kwa sababu si mara ya kwanza kumposti. Alichokiandika amesema, naona watu wananyapia nyapia, naziona watu wanaingia DM kwa Anjella. So ni kauli ambayo ameiandika Vanilla ambayo imeacha maswali mengi kabisa katika vichwa vya watu, huku wakihisi huenda kuna jambo lolote ambalo linaendelea kati yao. Ikumbukwe tu Anjella alikuwa Singida jana kafanya zake show na amewashukuru watu wa Singida kujitokeza kumpokea, na viingilio vyake kama kawaida ilikuwa ni shilingi 5,000, na amefanya show ambayo imefana, lakini pia imewafurahisha wengi ambao walijitokeza kwa eneo hilo ambalo yeye alikuwa anafanya kutumbuiza. Ni muda mrefu tangu ameachana na Konde Music Worldwide, hatukuwahi kumuona katika jukwaa rasmi la ndo mpaka ametangaza weekend hii alichofanya show mbili kuanzia Ijumaa, Jumamosi nadhani ametumbuiza katika mikoa hiyo, na ni moja kati ya kitu ambacho hata yeye mwenyewe kinamrudisha kwenye ule uhai na usanii zaidi. Lakini pia kitu kingine ambacho wengi wanampongeza ni kwamba mpaka sasa anaendelea kufanya kazi zake, lakini bado hajazungumza mabaya yoyote ambayo aidha labda aliwahi kutendewa na pale alipokuwepo, ingawa tunafahamu kupishana ni kawaida, ila ametumia hekima kubwa sana bila kusema mabaya kule alikotoka kama wengine wanavyofanya. Nini maoni yako? Je, unahisi kwa Vanilla kuna chochote kinachoendelea na Anjella au Anjella anavutwa Kings Music? Ni kitu ambacho nadhani kwa sasa ni ngumu, kwa sababu Alikiba alitamka kwamba kwa sasa Kings Music wanajitosheleza, hawatarajii kuongeza msanii mwingine yoyote, lakini huenda labda akapata bahati hiyo Black Queen Anjella kuwa miongoni mwa malkia pekee katika recording label hiyo ya Kings Music. Vipi ukaribu wake na Vanilla? Ni muziki au ni mahusiano? Acha comment hapo na nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, usichelewe, subscribe kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Share na ndugu jamaa na rafiki, mwambie Hatua TV ndiko tunapatikana updates zote za town.